Kama mnavyoona tuko kwenye maonyesho ya 46 ambao kwa kweli nimekuja hapa kutembelea kuona namna ambavyo wajasiriamali mbalimbali na taasisi mbalimbali za serikali namna ambavyo wamejipanga katika maonyesho haya kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi kutoka ndani ya nchi yetu mkoa wa Dar es Salaam, lakini na maeneo mbalimbali ya nchi jirani. Kubwa hapa niko kwenye banda hili la Suma JKT ambao hivi karibuni walikuwa wanasherehekea miaka 41 tangu kuanzishwa kwake. Tumepita hapa tumeona kwa kweli bidhaa mbalimbali nzuri ambazo zingine kwa kweli ukiziona ni bidhaa ambazo kwa kweli unatamani kwamba uwe nazo ofisini, nyumbani, lakini kuna kila aina ya bidhaa kuanzia viatu mpaka furniture, lakini kuna ufugaji. Kwa kweli nimeona kwamba Suma JKT ni taasisi pengine tunaweza tukawa tunadhania kwamba wanafanya kazi tu za ujenzi wa majengo, lakini kumbe wana bidhaa zingine muhimu sana ambazo zinaweza zikatumika majumbani. Kuna vitanda, kuna meza, viti, makabati, lakini nimeona pia mifugo, makochi, vitu mbalimbali vya kuvutia. Nitumie nafasi hii kuwasihi wananchi katika siku hizi chache, hasa kuelekea kesho siku ya Sabasaba, wafike kwenye mabanda haya ya Suma JKT waweze kuona bidhaa nzuri ambazo kwa kweli ni za kudumu. Na lakini vile vile nimeweza kupita kwenye mabanda mbalimbali, nimeona machinga wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na hususan wilaya ya Ilala wameleta bidhaa, hasa wale ambao wamenufaika na fedha ambayo inatolewa kupitia halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya 10%. Nimeona bidhaa mbalimbali ambazo zingine zinakidhi kabisa hata viwango vya kimataifa, kwa maana kwamba sio tu kwamba wanaweza kuziuza kwa wananchi wa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam au na wilaya ya Ilala. Zipo baadhi ya bidhaa ambazo zimethibitishwa na TBS ambazo zinakidhi viwango kwa maana ya kuuzwa kimataifa. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba wajasiriamali wetu ambao wako hapa, wala ambao wamepata mikopo hiyo, wengine wameweza kuajiri vijana wengine nao wanapata ajira kupitia mikopo ile na bidhaa ambazo zinatolewa na wale. Lakini kubwa lingine ambalo limenifurahisha ni ule sasa utayari wa wananchi, wameshaona manufaa ya mikopo hiyo, kwa hiyo wameendelea kulipa mikopo na kurejesha kwa wakati. Na sasa serikali imekuja na mpango na mfumo ambao ni mahususi kabisa wa kuhakikisha kwamba maombi yote yanawasilishwa kwa njia ya mtandao. Kwa maana tumekuwa na malalamishi ya kwamba nimeomba mkopo kwa muda mrefu, lakini nimechukua muda mrefu kupata, lakini kupitia mfumo ule ambao umeanzishwa, manake yule anayeleta wa kwanza ndio atakayekuwa anapata wa kwanza. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi wa wilaya ya Ilala wachangamkie zile fursa zinazotolewa na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kila mwaka wa fedha inatoa fedha sio chini ya bilioni 4.6. Yale makundi kwa maana ya walemavu, vijana na kina mama wachangamkie fursa hii. Nimefika pale nimewakuta hata walemavu wapo ambao wanatengeneza baskeli, lakini wapo akina mama ambao wengine pia wametengeneza bidhaa zile za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hasa baada ya kutangaza nchi yetu kupitia Royal Tour. Kuna bidhaa ambazo kama mikoba ambayo imewekewa maliasili za nchi yetu. Maana yake kupitia maonyesho haya ambayo yanakusanya watu wengi kutoka mataifa mbalimbali, maana yake wataenda kuona pia yale matunda ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya kutangaza utalii wetu. Maana yake wakichukua bidhaa inakuwa ni sehemu pia ya kutangaza utalii wetu. Nitumie nafasi hii waandishi wa habari, wananchi wote kuwaalika hasa kesho ambayo ni siku ya mapumziko, wajitokeze kwa wingi, wafike kwenye banda ambalo kwa kweli nimefika na nimeona amazing ni Suma JKT. Wana vitu ambavyo hata mimi mwenyewe mkuu wa wilaya sikuwahi kutarajia kwamba wanavizalisha. Kumbe wanazalisha vitu mbalimbali mpaka vya maofisini, lakini nimeona mpaka CCTV camera. Yaani kuna vitu vizuri ambavyo kwa kweli ukipita unaweza utamani kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa wananchi mnakaribishwa sana, tembeleeni wajasiriamali wetu wadogo wadogo, lakini fikeni na kwenye mabanda haya ya Suma JKT ili muweze kujipatia bidhaa nzuri na ambazo kwa kweli zina ubora unaotakikana.
Asanteni sana.
Ushiriki mkubwa wa taasisi za ndani sasa hivi tunaambiwa 3200 ina maana gani mkuu?
Ushiriki kwa sababu maonyesho haya kadri siku zinavyokuwa zinaongezeka na kupitia Mheshimiwa Rais kuitangaza nchi yetu, tunaona kwamba ushiriki sasa wa taasisi za ndani umekuwa mkubwa sana, lakini sio tu wa ndani, lakini tunaambiwa hata mataifa mbalimbali ambako wajasiriamali wametoka, manake zimeongezeka. Tunaambiwa kwamba zipo zaidi ya 180 kama sikosei, nilipopita pale mtendaji mkuu amenieleza. Lakini kwa taasisi za ndani nimeambiwa zinafikia karibu 200 na kitu, 3200. Sasa unaweza kuona maana yake ni kwamba ni watu wamejua kwamba ukija hapa sio tu kwamba unakuja kuonyesha bidhaa zako, lakini unakuja kupata pesa. Maana yake bidhaa watu wataziona kwa urahisi. Kuna bidhaa ambazo kule wananchi waliko sio kwamba wote wanaweza wakawafikia, lakini kupitia maonyesho haya maana yake wananchi wanaziona kiurahisi na unatangaza soko lako, maana yake wananchi watakufikia wengi zaidi. Na sasa kwa sababu tunaenda kwenye teknolojia hii ya e-commerce, maana yake unaweza kutumia pia internet kutangaza bidhaa zako. Kwa hiyo ni wasihi wajasiriamali, wafanyabiashara waendelee kujitokeza kwenye maonyesho pindi yanapoandaliwa. Kwa kweli tunafarijika kuona kwamba sasa wananchi wamedhamiria kushiriki kujenga uchumi wa nchi yao, kwa maana kushiriki kufanya kazi kila mmoja mmoja. Ndio maana unaweza kuona kwamba taasisi za ndani lakini na za nje zimejitokeza kwa wingi zaidi kuja kwenye maonyesho haya. Na kwa vyovyote vile nilivyokuwa ninapita kwenye mabanda, ukiuliza vipi hali ya biashara, wanasema kwamba hali ya biashara kwa mwaka huu kwa kweli ni nzuri, manake mwitikio na uelewa wananchi umekuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tuwaombe hata wale wengine ambao hawakupata nafasi, manake wakati mwingine unaweza ukawa unahisi kwamba unaenda huku sio kuonyesha bidhaa, ni kupata mshiko hapo hapo. Manake watu wanapoona, wapo wanaonunua, wapo ambao wanaelewa sasa kwamba nikitaka bidhaa hii nitaenda wapi. Manake unakuwa unajitengenezea wigo wa kupata wateja, na mwisho wa siku tunajenga uchumi wa nchi kwa pamoja.